Kwa sababu ya maisha magumu. Pamoja akazungumza kwamba mtu kaona maisha magumu sana, akaona do, usinitanie, ngoja nizunguke. Akazunguka nyuma akajitia kitanzi, sababu anaona da, kila nikikaa familia inakuja, hela mboga, hela mboga, akajitia kitanzi. Bahati mbaya kule da, kule imefunguka, akadondoka chini, alafu hajatoweka duniani. Kuja kuangalia mtoto afika, baba, mama kanituma hela mboga. Aya, kwa hiyo nimekuwa nakimbia, ndio haya tena, arudi tena haya. Kwa hiyo mtu yupo tayari ajitie kitanzi eti kwa ajili ya maisha magumu, akiamini anakuelekea ndio kutakuwa kuna nafuu. Mabwana, kule tunapoelekea ni kugumu shekhe, kama ukuandaa vizuri. Maandalizi yako hapa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nari udkhila aljanna faqad faza wa man hayata dunya illa mata'ul ghurur. Atakayeepushwa kuingizwa motoni akaingizwa peponi, huyo ndio mwenye ufaulu. Haufaulu kikawaida hivi shekhe. Ibada iliyosimama ndio tiketi ya kukuingiza peponi. Sio tunafanya ibada juu juu. Yaani mtu akishamaliza lansiri yake tu imetoka, anaendelea mambo mengine shekhe. Mabwana, tuendelee kukumbushana katika swala hili, na haswa pia hata kwa walimu wa madrasa ama viongozi ama sisi mbalimbali, tuendelee kupitisha neno la tauhidi, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Somo hili la tauhidi linatengeneza, yani ni somo la malezi ya kiroho. Ukiwa na malezi ya kiroho utampwekesha sana Allah, hutamshirikisha Allah, halafu utajua nini maudhi ya Allah pale utakapoenda kinyume. Bahati mbaya somo la tauhidi limewekwa nyuma sana, na ndio maana hata hofu hatuna maskini, kusengenya sisi, fitna sisi. Yaani ufikia wakati hata walimu katika madrasa zao wanafundisha pia hasadi huko katika wanafunzi wao.